Mtazamaji wetu wa Jitambue Forum, mimi naitwa Pius Joseph kama kawaida. Leo tumekutana na kaka yetu ambaye ni mshauri wa mambo ya biashara, ni kijana mwenzetu ambaye anajitahidi sana kutuletea elimu na kutuhamasisha vijana kuhusu njia bora na sahihi za namna ya kufanya biashara hasa kwa upande wa Dar es Salaam. Kevin, habari?
Asante, njema kabisa.
Habari za siku nyingi kaka.
Asante, nzuri sana, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Na sisi tumefurahi kukutana na wewe.
Asante sana.
Vijana wenzetu, pengine mimi nimekutambulisha kwa jina la Kevin, lakini nafikiri ni vizuri ukajitambulisha kwa jina lako full.
Asante. Mimi naitwa KELVINKIVINJE, ni mkufunzi wa elimu ya fedha na biashara. Nimekuwa nikisaidia watu wengi sana namna ya kuanza biashara, kukuza biashara, lakini pia nimekuwa nikisaidia watu namna ya kupata masoko na namna ya kupata bidhaa kwa ajili ya kufanya biashara.
Okay, leo kwa nini huko hapa?
Niko hapa kwenye uzinduzi wa kitabu cha rafiki yangu Dr. Grace, alinialika kwa ajili ya kuzungumzia juu ya sonona kwenye biashara. Kwa hiyo zaidi ilikuwa ni kwenye uzinduzi, lakini pia kuzungumza, lakini pia kumsapoti rafiki yangu Dr. Grace.
Okay, uko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu cha Sonona Kazini, hasa ukijaribu kuizungumzia Sonona inavyolink na biashara.
Ndio.
Kwa kijana mwingine ambaye anatizama video hii ambaye hakupata nafasi ya kuwa pale ndani, yeye unaweza ukamwambia ni kwa namna gani Sonona ina link na biashara?
Ndio. Sonona ina linki na biashara kwa sababu kwenye biashara miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta sonona, mambo makubwa ni mawili. Jambo la kwanza ni mahusiano, lakini jambo la pili ni eneo la fedha. Sasa hivi vyote vipo kwenye biashara, kwa sababu kwenye mahusiano, kwenye biashara unahusiana na watu wengi, unakutana na watu wengi, lakini pia kwenye suala la fedha biashara inahusisha mambo ya kupokea pesa, lakini pia na kutoa pesa. Na kwenye biashara huwa kuna mambo watu wanasema kwamba kuna vitu vitu, yaani unaweza ukategemea kitu kwamba kitakwenda vizuri lakini kisiende vizuri. Kwa hiyo kwenye biashara kuna sonona sana, kwa sababu unakutana na watu, lakini pia kwenye biashara muda mwingi ni tofauti na kwenye ajira. Kwenye ajira unaweza ukategemea kabisa kwamba mwisho wa mwezi naingia 500,000, lakini kwenye biashara mambo yanaweza kuwa tofauti. Unaweza ukapiga mwezi mzima haujaona mteja, au unaweza ukakaa mwezi mzima ukapata wateja wawili, unakuta unaingia kwenye hasara, au bidhaa ambayo umeagiza haipendwi, au bidhaa kuchelewa, kuna utapeli. Kwa vitu kama hivyo vinawaingiza watu wengi sana kwenye sonona.
Okay, sasa kijana ambaye anapojaribu kuingia kwenye biashara ni mambo gani anapaswa kuzingatia ili walau kuepukana au kupunguza kabisa tatizo la sonona hasa anapopambana na challenge kwenye biashara?
Jambo la kwanza, anapoingia kwenye biashara asiingie kwa miemko. Yaani kuona tu mtu mwingine mbona kama vile anauza nguo sana, ngoja na mimi nikachukue nguo kama za fulani. Kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba biashara inaanziaga chini alafu inaenda inakuwa taratibu. Watu waanze kukufahamu, watu waanze kujenga imani na wewe, watu wajaribu kununua kwako, kwa sababu watu wengi sana kwenye biashara wanaogopa kupoteza. Kwa hiyo wanapokuona umefungua mara ya kwanza, kwanza wanakuwa hawakuamini, hawaamini kitu ambacho unakiuza. Kwa hiyo badala ya kuingia na matarajio makubwa na kuanza kwa ukubwa, inapaswa angalau uanze kidogo kidogo, lakini uende unajenga biashara yako taratibu. Lakini pia wafahamu kwamba vitu kama hasara, kama kutukanwa, na vitu vya kuchelewa, utapeli ni vitu ambavyo viko sehemu ya biashara. Ambacho unapaswa kujua ni kwamba hayo matukano, hizo hasara zisipite na wewe, kwa sababu vyenyewe ni vitu vya kupita. Hakikisha kwamba havipiti na wewe, havipiti na mawazo yako, havipiti na ndoto zako.
Okay, asante sana. Hem, niambie ujumbe wako kwa kijana hasa ambaye pengine hana interest na biashara, unamwambia maneno gani ya kumshawishi?
Kiukweli ambaye ana interest na biashara, kwanza afahamu kwamba ajira haitoshi. Hata kama yuko kwenye ajira, lakini afahamu kwamba ajira haitoshi. Kwenye dunia ambapo tunaelekea sasa hivi, ajira inaweza ikafika kikomo, lakini kama unataka kupanua uchumi wako, kama unataka kupanua kipato chako, ni lazima uingie kwenye biashara. Inawezekana sio biashara ya kuuza bidhaa, kama haupendi biashara ya kuuza bidhaa, lakini unaweza kubadilisha chochote kile ambacho unakifanya ukakifanya kama biashara, sasa biashara ya huduma, tunasema unafanya service business. Kwa hiyo biashara ni eneo ambalo halikwepeki kama unahitaji uhuru wa kifedha.
Okay, biashara ni eneo ambalo halikwepeki kama unahitaji uhuru wa kifedha. Meseji yako moja tu kwa vijana kama taifa.
Kwa sonona kiukweli tusiruhusu mambo ambayo yanapita. Kila kitu ni kitu cha kupita. Sonona ipo, kuna kipindi ambacho utakutana na mawazo, kuna kipindi ambacho utakutana na mambo magumu, lakini kitu kikubwa unapaswa kufahamu kwamba wewe ni imara kuliko mambo ambayo unayapitia. Hayo mambo ambayo unayapitia, hakikisha kwamba hakufanye kuwa dhaifu, hakikisha kwamba hayakupotezi mpaka wewe kufikia kipindi ambacho mtu unajiua, unakonda, unashindwa kuendelea na maisha. Jua kabisa kwamba hivyo ni vitu vya kupita. Kama uko kwenye wakati mgumu wote ule, kwenye biashara, kwenye kazi, hakikisha kwamba unazungumza na watu, hayo mambo ambayo uko nayo moyoni unayatoa. Hakikisha kwamba vile vitu ambavyo vinajia moyoni havikupasui. Mwisho wa siku, ili maisha yaweze kuendelea.
Nashukuru sana kaka.
Asante sana.
Karibu.